Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Just you can wave me mahali ambapo ulipo. Nimekusalimia na salamu za upendo wa Yesu Kristo siku ya leo. Ni siku ingine ambayo Bwana ameifanya ili tukaweze kufurahia na kuziona baraka zake. Jua ya kwamba Mungu amekuamsha na amekufanya kuwa mabaki ya siku ya leo, akiwa analo kusudi jema katika maishani mwako. Hajakuamsha tu hivi, amekuamsha kwa sababu ako na kusudi jema katika maishani mwako. Kwa hivyo unafaa umpatie shukrani na umshukuru Mungu kwa yale ambayo ametenda. Nikushukuru wewe ambaye umekuwa ukishiriki pamoja nami katika mtandao, katika hili neno. Umekuwa wa dhamana zaidi zaidi katika hii huduma. Nikushukuru sana. And may the Lord bless you abundantly. Mungu akubariki zaidi na zaidi na akaweze kukutimizia mahitaji ya moyo wako. Nashukuru Mungu kwa yale ambayo ameyatenda katika nchi yetu, katika dunia mzima, because we have to give thanks to him in everything that is going on. Twafaa tumshukuru kwa jambo lolote ambalo linaendelea. Siku ya leo ningetaka tukaweze kutazama neno ambalo liko katika kitabu cha Yeremia 8. Tuanzie tu pale mstari wa 4 ili tuweze kusikia mapenzi yake Mwenyezi Mungu, anatakaje, anasema nini. Na matumaini yangu ni ya kwamba ataweza kutubariki, ataweza kutunenea, ataweza kutufunza jinsi ya kukaa katika njia zake. Neno la Bwana ni Yeremia alipokuwa akinenewa na Mungu, Mungu akamuuliza, kwa nini, ebu nenda ukachunguze au ukaulize, kwa nini watu wangu wamepotea njia na wamekosa kuulizia. Na uweze kuwauliza, ni mtu gani ambaye anaweza anguka na asiamke mahali ameanguka? Ni mtu mgani ambaye anaweza potea njia na asirudi nyuma kutafuta njia kwa sababu ashapotea? Then God asked in verse 5, why then has these people turned away in perpetual backsliding? They hold fast to deceit, they refuse to return. Ni Mungu anauliza, anakuuliza na ananiuliza. Because we as a Kenyans, let me say Kenyans, tumekuwa nalo jambo la kuweza kujijustify that we are right. In everything that I'm doing, in what I'm doing, I just try to justify myself that I am right, but I'm not. Hivyo ndivyo twajaribu kujifanya. Lakini Mungu anauliza, watu wangu kwa sababu wamepotoka katika njia zangu, kwa nini hawatafuti njia tena? Hatuwezi kusema ya kwamba hatujamuasi Mwenyezi Mungu. Kwa kweli tumemuasi. Kwa kweli tumepotoka katika njia zake. Let us not justify ourselves by saying that we have not sinned against God. We have done it. Na kwa sababu Tumekosa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kile twafaa ni turudi kutafuta ile njia. Mahali ambapo mimi nimeanguka, pia wewe mahali umeanguka, tuache kukaa tu mahali pale, bali tuamke, uweze kuamka ili uweze kuendelea na safari. Mungu anaendelea kuuliza, koko ni ndege, na yeye huwa anafahamu majira. Anajua wakati wa kuondoka na wakati wa kurudi. Lakini watu wangu hawajui majira, hawawezi kulifuata neno langu, hawawezi kufuata lile au sheria ambayo niliwaekea. Lakini kile watu wangu huwa wanafanya ni kujijaza katika au kujipiga kifua, wanasema we are light. Wanajipiga kifua ka farasi, wanaenda mbio ka farasi ambaye anaingia katika vita. Unajua farasi anapoenenda katika vita, mahali ambapo anaona kuna vita zaidi, wanaingia hapo. That's why God's people has done. Hivyo ndivyo watu wa Mungu tumefanya katika mienendo yetu. Tumekuwa tukifanya mambo ambayo hayampendezi Mungu kamwe, mambo ambayo yanamuudhi Mungu, ndiposa akaleta hiki kiboko. Na tusipojihadhari au tusipoangalia na tuweze kurudi katika njia za Mwenyezi Mungu, tuweze kuangalia mahali ambapo tumekosea njia, hii nchi haitapona. Na nataka nikwambie rafiki yangu, wewe ndiye umefanya hii nchi isipone, mimi ndiye nimefanya hii nchi isipone, ni kwa sababu ya maovu yangu, ni kwa sababu ya kutorejea kutafuta njia mahali nimepotoka. Kwa hivyo ni lazima tuweze kurudi katika njia zetu, tuweze kutafuta njia, because mkono wa Mungu umetuinukia. Na kwa sababu mkono wa Mungu umeweza kutuinukia, ni lazima tufahamu na tuweze kujielewa. Tujue ya kwamba tunafaa kurudi katika njia za Mwenyezi Mungu, tunafaa kuenenda kutafuta njia tena mahali ambapo tunafaa kuwa tukipitia. Tulifuate neno la Mungu na tuifuate sheria yake Mwenyezi Mungu ili akaweze kuturehemu, ili akaweze kuiponya nchi yetu. Lazima tuweze kurejea katika njia zetu. Lazima tuweze kurejea tena. Lakini pasipo kurejea, pasipo kurudi katika njia za Mwenyezi Mungu, my friend, God will be against us. Mungu ataendelea kuwa au kutuinukia zaidi na zaidi. Rafiki yangu, ni vyema tuweze kufahamu ya kwamba Mungu anatuhitaji, tumrejee, turejee katika njia zake ili aweze kuiponya nchi yetu. Na nchi yetu itaponywa kwa ajili yako na kwa ajili yangu, kuweza kurejea katika njia za Mwenyezi Mungu. Mungu akubariki, Akutendee wema. Asante Bwana kwa ajili ya yeyote ambaye amekuwa akinitazama, namwombea rehema na fadhili zako. Mungu, naomba ukaweze kutufahamisha mahali ambapo tumepotoka katika njia zako, na ili tukaweze kurejea katika jina la Yesu Kristo. Bwana, twaomba na pia tumeamini. Bwana Yesu akubariki, neema na fadhili zake na ziwe pamoja nawe. Shalom, shalom, shalom.